Klabu ya Simba Sports Club kumtangaza Babacar Sarr, raia wa Senegal huyu, kuwa amejiunga na klabu hiyo kwa misimu miwili, kwa mkataba wa misimu miwili. Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, ameweza kusema jambo, ameweza kusema neno. Na nikumbushe tu usajili wa Andre Willy Onana, Ahmed Ally aliweza kutanabaisha kwamba simu alipigiwa Samuel Eto'o na kuambia Eto'o tumchukue Onana. Na nikumbushe tu Onana yeye ni raia wa Kameruni na Eto'o pia ni Kameruni. Eto'o akasema kwamba chukueni mali hiyo, hiyo ni mali. Na safari hii bana Ahmed Ally juu ya usajili wa Babacar Sarr, yeye ametanabaisha kwamba simu safari hii ilikwenda moja kwa moja kwake Sadio Mane, mchezaji wa zamani au wa Southampton, lakini pia Liverpool, lakini kwa sasa anaitumikia klabu ya Al Nassr ya kule nchini Uarabuni huko, lakini pia yeye pia ni raia wa Senegal. Unaambiwa Sadio Mane amepigiwa simu bana kuulizwa Babacar huyu Babacar Sarr ni mali au sio mali, lakini majibu ya Sadio Mane unaambiwa ni kwamba amewambia Simba chukueni hiyo mali haraka sana, hiyo ni mali, hiyo mali inaweza ikawasaidia katika maeneo mbalimbali, hiyo mali inaweza ikaja ikawapa ubingwa wote mnaotaka, na ndio maana kwa klabu ya Simba haikuwa na doubt kumsajili Babacar Sarr ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bana huyu Babacar Sarr anadumu katika eneo la kiungo, lakini pia ni box to box midfielder, lakini pia ana uwezo wa kukaba, yani katika eneo la kiungo anachafua maeneo yote. Kwa hiyo anakwenda kuongeza idadi, atakuwa Babacar Sarr, lakini pia kina Mzamiru Yassin, bila kusahau kina Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté pia atakuwepo pia katika eneo hilo, bila kusahau kina Nasoro Kapama ambao inaonekana kama wamesahaulika hivi kutokana na makosa yao ya kinidhamu, na ndio maana hata katika Kombe la Mapinduzi hajaonekana Nasoro Kapama kutokana na sababu ya kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu. Babacar Sarr ni mali ya Simba, simu imepigwa Sadio Mane na Sadio Mane akawaambia Simba chukueni mali hiyo, Simba msipoteze nafasi tena ya kuiacha mali hii. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Asante kwa kuwa nasi na usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.